President, and I just want to congratulate you because it is my first time to meet him after he was given the position. Asante sana, karibu.
Mandera oye! Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi wa vikosi vya ulinzi, viongozi wote ambao wamefika leo. Mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ni kukupongeza kwa kazi ambayo unaendelea kufanya ya kuhakikisha maendeleo imefika katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Mimi nimekuwa hii Mandera safari kama tatu nne, wakati umenituma hapa nikiwa waziri wako wa usalama. Nimekuwa hapa Mandera Town, nimekuwa Takaba, nimekuwa Kotulo, nimekuwa Elwak, nimekuwa katika sehemu nyingi. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kazi ambayo unafanya ya kuhakikisha kwamba hata baada ya kuimarika kwa usalama watu wa Mandera watapata barabara, maji, stima, tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, vile vile ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imepata maendeleo sawa, ni vizuri vile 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 umeendelea kusaidia nchi yetu ikae kwa umoja. National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi na wale wengine ambao umepatia kazi ya kukusaidia kuendesha masuala ya serikali ya Kenya, tutakuunga mkono uendelee kuunganisha Kenya yetu kutoka Lungalunga mpaka Mandera, kutoka Busia mpaka Kiunga, kutoka Moyale mpaka Namanga. Kenya yetu ikae na umoja, pasipo ukabila, pasipo misingi ya dini, and we stand for one Kenya. We stand for the unity of the people of Kenya and equal development of all parts of Kenya. Mandera, tumesikizana. Rais aendelee kuunganisha Kenya ili Kenya iwe na umoja na maendeleo ipatikane kila mahali. Mheshimiwa Rais, that is the clarion call, your clarion call, and we are solidly behind you. Naona wale maafisa wote wa serikali wamekuwa introduced na Waziri Duale, na ule ambaye aliwachwa ni PS ambaye ako hapa wa afya, Mary Muthoni, apigiwe makofi. Nikifika hapa sasa, ni jukumu langu kwa heshima kuu kuwauliza tushangilie na tupige makofi, tukaribishe kiongozi wa taifa Mheshimiwa Rais William Ruto. 1, 2, 3, 4.
Satirkaya ku ilaaliye shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa qayrey, iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo